Wamalwa mtoto wa Ingo.
Harambee! Hebu nione pande hii, harambee! Pande hii nimesikia kuna watu wa two term. Harambee! Hey, ninyi ndio one term mwenyewe. Makofi jamani. Watu wa Kitui, Kenya nzima iko hapa kwenu siku ya leo, na ni kwa sababu muko na kiongozi shupavu anayeheshimika Kenya nzima, anaitwa Stephen Kalonzo Musyoka. Tumekuja leo hapa Kitui tuwaulize watu wa Kitui, mutupe huyu Kalonzo twende tuunde serikali na yeye. Mmekubali? Hebu nione mikono wanaosema twende. Huyu Kalonzo alitembea na Mwai Kibaki, akatembea na Wamalwa kijana na Ngilu, wakaunda serikali 202. Leo kuna marafiki kutoka Kenya nzima pande zote wako Ukambani kwa mara ya pili, wanawaomba mtupe twende tuunde serikali naye. Ndio sababu mmeona wageni wengi, vyama vingi kutoka Kenya nzima wako hapa. Tumeelezwa wiki ile tarehe 20 mtakuwa na wageni wa two term, eti wanakuja ile sherehe, nafikiri ni ya Mashujaa Day tarehe 20. Nataka niambie watu wa Kitui, tulianzisha mtindo wa rotational public holidays kwa eneo zote za Kenya nikiwa waziri wa Uhuru Kenyatta. Kule Western tumekuwa na Mashujaa Day Kakamega. Kule Western juzi mwaka huu tumekuwa na Madaraka Day Bungoma. Nimetoka Kakamega jana, nimekuwa Bungoma juzi. Licha ya kwamba walipewa Mashujaa Day na Madaraka Day, Kakamega wanasema ni one one. Kitui, msiambie sababu mmeletewa holiday hapa eti muone ndege zikipaa hapa ati mkuwe watu wa two term. Sio ni haki yenu? Si Kitui ni Kenya? Si Kitui ni Kenya? Si mnalipa ushuru? Sasa hiyo msiseme asante, muone ndege, muulize pesa vile Riggy G alisema, mukule bila kusema asante. Sawa sawa. La pili, Bwana Ruto amefungia maendeleo Ukambani. Eti anasema lazima kiongozi wenu Kalonzo Musyoka apeleke wabunge wenu hawa na senators na governors wake watatu, eti wapigie Zakayo magoti ndio alete maendeleo hapa. Sisi tuambia Bwana Kasongo, tunataka usawa. Wakenya wa Kitui, Machakos, Makueni pia wanatoa ushuru. Kweli si kweli? So ninyi kupata maendeleo ni haki yenu. Uhuru alinituma hapa kuja kufungua damu ya Thwake nikiwa waziri wa maji. Hiyo damu ni bilioni 60 na tulijenga tukitoka na Uhuru ilikuwa 85% complete. Tangu Zakayo aingie ameweka break damu ambayo italeta maji Kitui, ipeleke maji Makueni hadi Machakos, Konza Techno City. Huyu jamaa amekanyagia. Akija hapa mwambie tunataka hiyo damu ikamilishwe mara moja, na hiyo ni haki yenu watu wa hapa Ukambani. Ukambani hamuhitaji ile inaitwa molio ile. What you need ni maji. Ukambani ikipata maji, you'll become a new bread basket of Kenya. Kweli si kweli? Na Wakamba ni watu wa bidii. They do not need aid. Wapewe maji, wapewe stima, wapewe barabara. Ile barabara Kalonzo na Kibaki walianzisha ya Kibwezi Kitui, tulisukuma na Uhuru ikafika Mtongo. Sasa tangu Zakayo aingie ameweka break, hiyo barabara haijakamilika. Eti mwende mpigie magoti ndio akamilishe hiyo barabara. Ningekuwa Leonard Mambo Mbotela ningeuliza, je, huo ni ungwana? Ni ungwana kweli? So Bwana Zakayo, kwa sababu ya yale umefanya, umeharibu uchumi wa Kenya, umeua watoto wa Kenya Gen Z, umepora mali ya Kenya. Ukija hapa Kitui kuuliza eti mshikane na Kalonzo, watu wa Ukambani mtakubali kweli? Huyu Kalonzo ana mikono safi, hana damu kwa mikono yake. Huyu Kalonzo amekuwa in public service, hana scandal la madoa la ufisadi ama wizi, ana mikono safi. Munakubali ashikane na hawa wafisadi, hawa wauaji? Kenya is looking for president with integrity. And I want to tell Kenyans wakiwemo wa hii county and this country That on 10th of August 2027, integrity will be on the ballot. Baada ya huu wizi, ufisadi, ukabila, uporaji, Kenya is looking for a president with integrity. Na tumekuja Ukambani kuomba mtupe huyu Kalonzo tuunde serikali. Mmekubali jamani? Wangapi wamekubali? Wangapi wamekubali? Asante, Mungu awabariki.
Sasa nitamwalika ndugu yetu JB Muturi, na pia akimaliza kuna Linturi Mumeru halisi, original Mumeru. Mithika Linturi ataongea after that.
Komukie ko kamwoni osumbe obikie. No obikie. Dwe mosie. Elu no kwatha. No kwatha omina tiwo. Tiwo.
Bana Mumbe naweza kama yake tuye.
Nayu be makuani ange. Be makuani. Hey!